Sawa, tukiachana na hayo tumeona design kama vile Harmonize hataki mambo mengi sasa hivi, ni kama vile ameamua kupatana na kila mtu. Tumemwona yuko ana ukaribu na King Alikiba, tunaona pia yuko na kuna namna ambavyo ameonyesha hana kinyongo na Diamond pia. Hata kuna msikiti ambao ameuposti unaonekana huko huko Mtwara ambao aliuanzisha kujenga yeye na Diamond, na amesema huu msikiti unaitwa msikiti Nasib, Masjid Nasib, na tayari ameumalizia, amepaua na nini na vitu kama hivyo. Hili la kuweza kumalizana na kila mtu ni kwamba inaweza ikawa ndio njia sahihi ya Harmonize kupenetrate na kuendelea kufanya vizuri bila kinyongo na timu yoyote.
Kwanza lazima tumuulize Nasibu ambaye yeye amemaanisha ni Nasibu gani. Kama atakuwa amemaanisha Nasib Diamond, yani msikiti ameenda kuuita jina la Nasib Diamond, atakuwa ni mpumbavu, mpumbavu, mpumbavu mpaka mwisho. Kwanza huwezi kwenda kuita jina msikiti mtu ambaye hajaoa. Yaani msikiti unaenda kuuita jina la mtu ambaye hajaoa. Yaani atakuwa ni mpumbavu, mpumbavu, mpumbavu mpaka mwisho. Sababu kila mtu anajua maseke ambayo anafanya yule dogo. Machafu mangapi anafanya. Yaani ukiita jina la msikiti ukiita, labda kama anamaanisha Nasibu mwingine. Lakini kama atakuwa anamaanisha Nasibu huyu, basi naye pia atakuwa ni mpumbavu, mpumbavu, mpumbavu mpaka mwisho.
Lakini ni msikiti ambao anaonekana kama vile ameusimamia na hata mzee wake mzee,
Mimi najua hizo issue zote za msikiti toka kipindi hicho cha kwanza wanahangaika na huo msikiti, sawa. Najua. Na ni kweli sasa ameenda kupambana nao na umeisha kweli. Umeshanaelewa. Kitu cha msingi alichokifanya ni kuumaliza huo msikiti. Angewaachia watu wapambane nao msikiti wao, wangetafuta wao jina la kuita. Umeshanaelewa? Wale mashehe pale kijijini, maustazi wa pale kijijini wangeangalia, huenda wangeamua kuita hata jina lake yeye mwenyewe. Umeshanaelewa? Yeah.
lakini hata yeye mwenyewe hajaoa Harmonize.
Hata yeye hajaoa pia, hata yeye ingekuwa deserve vile vile kuitwa jina lake, kwa sababu msikiti unapotaka unavyoita jina la mtu msikiti, msikiti unaitwa majina ya mawalii, majina ya viongozi wakubwa, maimamu wakubwa, umeshanaelewa? Kwa sababu msikiti sio kama kanisa. Msikiti haujengwi na mtu mmoja. Yaani hata kama Diamond na Harmonize walishirikiana kujenga msikiti, lakini kuna sehemu unafika wenyewe wananchi wanakwambia tuachieni. Nyinyi si mmejenga msikiti? Masuala ya mikeka humu ndani tuachieni, tutanunua si wenyewe, lazima tuchangishane. Yaani msikiti ni lazima watu wa donate. Msikiti hakuna unaojengwa na mtu mmoja dunia mzima. Utajenga wewe kama ni gorofa utajenga, kuna utamaliza kila kitu, lakini unasema utakwambia tuachie. Na sisi tuingize nguvu zetu, lazima tuweke chochote kwenye huo msikiti. Umeshanaelewa?
Kuna taleta maiki
Kuna atakayeleta maiki, kuna atakayeleta majamvi, kuna atakayeleta. Kwa hiyo msikiti huwezi kuitwa majina ya watu kama hivyo wapumbavu wapumbavu tu. Unamhitaji jina msikiti unaitwa jina la mtu mpumbavu mpumbavu tu.
kwa hiyo
Msikiti haunaga majina ya mtu. Msikiti haujengwi na mtu mmoja. Bakhresa ameshajenga misikiti kibao. Wewe ushasikia msikiti gani? Unasikia tu misikiti ya Bakhresa. Msikiti wa nini? Kwa sababu yeye ndo anakuwa anahudhuria sana hapo, labda kwa sababu anaenda kufanya ibada sana hapo na nini na vitu kama hivyo. Lakini hakuna Masjid Bakhresa mzee.
lakini haitwi ya Masjid Bakhresa.
Hakuna. Kwa unapojenga msikiti afu unaenda kumpa jina mpumbavu mpumbavu, unaenda kumpa jina la Nasibu, si Nasibu.
Kwa tatizo halikuwa ni kumalizia msikiti, tatizo ni kuupa jina. Kama Nasibu ni huyu,
Msikiti una afu mimi kuna muda mwenye hata Konda ananishangaza vile vile. Kwa sababu sisi tunakusupport, sisi ndo mashabiki zako, umeshanielewa. Na sisi mpaka tunakusupport tunaamini kuna kitu unacho ambacho unawazidi watu wengine. Umeshanielewa. Sasa unapokuwa unajirahisisha, unapokuwa mtu wa kukilikili muda wote unatubutubu, hata sisi mashabiki wanatuchanganya. Ndio maana kuna muda mwingine unaona kama tunapoa, tunaona sasa tunamshabikia mtu ambaye naye kama hajielewi vile vile. Sababu sisi tunaamini wewe ndio msanii namba moja. Wao ndio wanatakiwa kushobokea wewe. Umeshaelewa? Unatoa ngoma, tunaona ngoma zako ndo zina trend, ndio unakaa namba moja pale juu. Unakuja tena kila siku mtu akujishusha shusha, unajishusha shusha, unajiani blandi. Mama mjishusha kwa Kajala, mama mjishusha. Yaani watu wapumbavu wapumbavu tunajishusha shusha, wakati mimi naamini kabisa wewe una uwezo wa kumwalika rais sehemu na akaja. Tumekuona umeenda Msumbiji, umekaa na rais wa Msumbiji. Ina maana ni marais tofauti tofauti wa East Africa hii, Afrika Mashariki na Kati, unakutana nao, unakaa nao. Ina maana ni una hadhi, ni mtu mkubwa. Lakini kila siku ni mtu wa kujiani brand. Kwa hiyo kuna muda anatuchanganya naye mwenyewe Konde Boy anatuchanganya.
Harmonize ndio anaonekana msanii mwenye power hiyo ya kuita viongozi na ikawa rahisi tu. Unaona namuita Mama Samia.
Yaani tayari Harmonize kuna kitu ameshajijenga kwenye career yake. Ameshajitengenezea uaminifu, ashatengeneza brandi, umeshanielewa. Lakini pia anajiheshimu, umeshanielewa. Ya, ana ngoma nzuri ambazo zinafundisha, zingine ngoma zake hazina matusi, umeshanielewa. Kwa hiyo kuna vitu naona kabisa hapa bana Harmonize amewini. Lakini sasa kujishusha shusha hizi, unajishushaje kwa Sadala? Mbona Sadala alikuwa ajishushi kwa kina Q Chief? Kwamba bana mablaza, bana mablaza. Sadala mwenyewe amesha kukiri mimi ninaimba. Mimi mwenyewe nikimsikiza Sadala kipindi cha kwanza anaanza kuimba naona kabisa huyu anamuiga Q Chief.
Yaani alikuwa anamuiga Kichifu.
Kabisa.
Hata na kina Savimbi baby, sijui nini, kama uko unasikiza maneno ya Q-Chief, ndio maneno ambayo alikuwa anatumia Sadala baadaye. Umeshaelewa? Siwezi kujumlisha kati ya x sijui na kuzidisha. Sijui kuna x sijui ushapataga nyumba yake tutampata wapi? Kuna maneno anaongea ya Q-Chief kabisa unayasikiliza.
Hizo Q Chief ndio alikuwa nazo hizo.
Kwa sisi tunajua mziki, tunafuatilia mziki, tunajua kabisa kwamba wewe kopi yako ni Q Chief. Utake na usitake, hata kama utajifanya unabisha mbele za watu unafanya nini, lakini sisi tunajua kabisa, sisi mziki tunaujua. Tunajua wewe umezaliwa kwenye mbavu za Q Chief. Kuna Q Chief umeuchukua kwenye mziki wako unao. Umeshaelewa? Yeah. Sasa mbona yeye atubu? Mbona atubu kwa kina Babu Junior? Kwani ametolewa na nani? Sasa ametolewa na Babu Junior. Mbona atubu kwa kina Babu Junior?
Harmonize labda anafanya kwa heshima, kwa appreciate.
Heshima ya nini bana wewe? Lazima uangalie biashara yako, lazima uangalie mazingira uliokuwepo. Unataka ufanye show wewe ndo top, yani wewe ndo big kwenye show. Big gani anajishusha sasa?
Brother yake wameishi vizuri.
Hakuna cha brother bro.
Amemtoa.
Diamond mwenyewe ametolewa na watu. Mbona hafanyi hivyo, appreciate hivyo? Kwa sababu anajua ni biashara, unajua muziki ulivyo. Mtu unaweza kuwa na appreciate lakini nyuma ya kamera. Sio mbaya, nenda kwake, bana bro, bana yaishi hivi na hivi, unapiga story nini, kama kuna zawadi yoyote umembebea hata Tifa, hata Nila, hata nani unambebea kama mwanao, mtoto wa kakako fresh. Usikubali kukili mbele ya mic, usikubali kukili mbele ya kamera kama hivi. Unajiani brand. Kwa sababu kuna watu walikupambania wewe baada ya kukuona wewe unamletea challenge Diamond. Sio kwamba kila mtu anapenda mafanikio ya Diamond. Yaani jua kabisa kuna mashabiki zako ambao wanapenda mziki wako, lakini kuna mashabiki zako ambao wanakupenda kwa sababu wewe unamkazia Diamond.
Yani kuna mashabiki unawasupport, wanakusupport.
Lazima ujue hicho kitu eh. Yaani kuna mashabiki wanakusupport kwa sababu unaimba vizuri. Lakini kuna mashabiki wanakusupport kwa sababu unamkazia Diamond. Yaani wenyewe sio kwamba wanakukubali sana, ila wanakukubali kwa sababu unamkazia Diamond. Yaani hawampendi Diamond. Sasa je, unavyoenda kujirahisisha kwa Diamond, uone kama unapoteza mashabiki?
Kwa mantiki hiyo inamaanisha kwamba Harmonize ndio msanii ambaye anamsumbua Diamond.
Hakuna msanii mwingine. Sio anamsumbua, yeye ndo namba moja sasa hivi Tanzania. Haya, unakuwaje namba moja afu unajishusha kwa namba mbili? Sababu watu wanaamini kabisa kwamba wewe ndo msanii ambaye unamsumbua Diamond. Lakini leo unajishusha kwa Diamond. Maana yake nini? Maana yake anatuambia kwamba kumbe wewe bado una uoga, bado hujafika kwenye hizo level. Kama umefika, kwa nini unajishusha kwa hiyo mtu? Kuna muda hata si mashabiki zake anatuchanganya, anatuhudhi kiukweli. Kama mimi kuna muda ananiudhi kabisa.
Anatakiwa akae pale yeye.
Wewe tu Harmonize, kaa kama Harmonize, ishi kama Harmonize mwenyewe. Achana na mambo ya kina Alikiba kina nani. Wewe my brother, sisi unajua kukutana nao wasalimie, piga nao story, lakini sio kwa kujani brand, sio lazima wasalimie kwenye kamera. Mshana hapo unazidi kuwafanya wao waende tu, waende tu, waende tu. Umeshaelewa? Sisi tunataka tufike kipindi nao tuwasahau, yani tumsahau Alikiba, tumsahau Diamond. Kwa kuna Harmonize tu. Lakini tunawasahau vipi kama kila siku unawarudisha? Yaani kila siku ukikutana nao unaendelea kuwapa tano, unaendelea tena kwenye makamera, kwenye nini, kwa ili muendelee kuongelewa wote. Maana yake na wewe unauoga na muziki wako, hauwezi kwenda bila hao. Yaani hiyo ni uhalisia, ndio uko hivyo, hatuwezi kupepesa macho.